Basi Mtume alikuwa na mshairi Abdullah ibn Rawaha. Sisi tunao washairi wetu. Alhamdulillah, siku moja nimeongea na Alhaji Abdallah Isa, akaniambia siku za nyuma zimepita, nilikuwa nikizijutia sana. Nakaa pale kwetu Mbuyuni, wanapita watu katika sala ya alasiri inakwenda magharibi. Wanakwenda wapi? Wanakwenda kwenye show ya Abdallah Isa, Mungu amhifadhi. Anasema mie mwenyewe ndo niko pale kwetu, ndo hata sijajiandaa, watu wanakwenda mapema wakawahi nafasi, na ukose haikoseki show yake, superstar itakuwaje? Magharibi watu itawapata kule kule, hakuna sala hapo isha, na watakaa mpaka usiku labda saa 6 7, wakirudi hakuna salatul fajr. Ananiambia Alhaji Abdallah Isa, dhambi zote zile nilikuwa napata mimi, watu wanapita pale, mimi mwenyewe nasubiri magharibi ni sali pale, watu hata hawashughuliki na magharibi, wanapita. Najua wale wanakwenda kwenye show ya Abdallah Isa. Mwenyezi Mungu ampe shifa, yuko katika matibabu inshallah. Mwenyezi Mungu ampe shifa, kwa sababu siku hizi anafanya kazi nzuri na fani, anafanya kasida, anafanya nini vitu vya kheri katika dini. Na washairi sisi tunawapenda, wasanii tunawapenda, lakini wasanii wenye kujenga sanaa, sio kuvunja. Mtume aliingia Madina kwa sanaa ya ghina, nyimbo anaimbiwa, talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba shukru alaina ma daa lillahi daa ayuha almab'uthu fina jita bil amri almutaa jita sharafta almadina marhaban ya khaira daa. Kwa hiyo tukisikia Abdullah Isa Mukrim wanafanya kasida vitu kama hivi, alhamdulillah, kwa sababu fani hii inapendwa, sauti nzuri zinapendwa, lakini adhimishwe Allah, ziwe zinajenga, ziwe zinawatoa watu katika huzuni, zinawapeleka katika tafakkur malakuti samawati wal ard, manillah, ma huwa ad-din, ma huwa al-iman, Muhammad amezaliwa wapi, vipi, vitu vyote hivi watu wafundishwe, waelimishwe. Naam. Basi Mtume anaingia yuko juu ya ngamia. Abdullah ibn Rawaha ndiye aliyekamata zimama naqa, ngamia yule amemkamata. Alafu alikuwa anaimba Abdullah ibn Rawaha anasema, khallu bani al-kuffari sabila, khallu bani al-kuffara sabila, acheni enyi makafiri nafasi Mtume apite katika njia yake, muachieni afanye dawa. Khallu falkhairu kulluhu fi rasuli, khairi zote Mwenyezi Mungu amezikusanya ziko kwa mtume wake huyu. Ya Rabbi inni ara alkhaira fi qabuli, ya Rabbi mimi naiona kheri yote katika kumkubali mtume huyu. Mashairi hayo, khallu bani alkuffara sabila, khallu falkhairu fi rasuli, ya Rabbi inni ara alkhaira fi qabulihi, ya Rabbi naona kheri zote katika kumkubali mtume sallallahu alayhi wasallam. Ara amra Allahi fi qili, naona mambo ya Mwenyezi Mungu ya kheri yote yako katika kauli yake. Ya Rabbi inni mu'minun bi rasuli, ara amra Allahi fi qabuli. Zote hizi ni shairi Umar alipozisikia kama kawaida yake. Umar mbea Abdullah ibn Rawaha, sisi leo tuko katika ibada hapa, tuko mbele ya Al-Kaaba, tuko kwenye tawafu, yani kana kwamba hapa soma Qur'ani, wewe umekazania mashairi tu. Sisi tupo hapa mbele ya nyumba ya Mungu. Ashirun baina yaday ya Rasulillah, shi'run baina yaday al-Kaaba, mashairi tu, mashairi tu mbele ya nyumba ya Mungu, mbele ya Mtume. Mtume akamwambia Umar, da'ahu ya Umar fa inna kalimati ibn Rawaha ashaddu ala al-kuffari min an-nibal. Muache, muache Umar, muache aimbe, hakika maneno yake kwa makafiri ni machungu kuliko mikuki. Hayo anayoyasema hayo yanawaumiza makafiri. Sasa sanaa sinatumika, fani simetumika hapo.
Lakini imetumika katika njia gani? Mwache haya maneno yake, haya ni kama mikuki. Makafiri wakisikia hivyo wanaumia. Inatangaza dini. Kwa hiyo hata wasanii wanatangaza dini kwa sanaa yako. Wale vijana wanacheza michezo ya Kiislamu siku hizi, alhamdulillah, tunaona ikbal kubwa ya kufanya michezo ya Kiislamu, ndoa, talaq, nani, relationship zinavyokuwa, Uislamu, watu wanaishi vipi, wazee, baba, angalau ma lam yudraku kullu la yutraku kullu, lisilopatikana lote haliachwi lote, japo hicho hicho kinachopatikana, keep it up. Jitahidini zaidi na zaidi wasanii wa Kiislamu kufanya sanaa ya kuwatoa watu katika ujinga, kuwatoa watu katika ukafiri, kuwatoa watu katika imani potofu na mizimu, watu katika culture zisizokuwa za Kiislamu. Wafundisheni Uislamu hata katika sanaa, kwa sababu leo hakuna nyumba ya Muislamu isipokuwa kuna makebol haya, ma DVD yamejaa kila pahala. Sasa ukimwambia mtoto wako nyimbo ni haramu, sijui nini nini, kila pahala, hatosikiliza kwako tu, lakini akitoka akaenda shule, rafiki yake ana simu imejaa bongo flava, imejaa kitu gani, akienda kidogo mtaa mwingine, hapo mitaani, kila pahali, na asipojua hizo nyimbo, bali kuna nyimbo za kwaya za kanisani mpaka watoto wa Kiislamu wanaziimba. Hutaki kumfundisha kasida za Kiislamu, ataimbishwa kasida za kanisani. Sasa sijui zipi zilizokuwa na kheri kati ya hizo mbili. Kwa hiyo watu lazima leo wapime mambo kwa wahi na dhakira, watizame mustakbal na hali tunavyoishi. Dahu ya Umar fa inna kalimati ibn Rawaha ashaddu ala alkuffari min an-niba, ni ngumu, ni nzito, chungu maneno yake kuliko hata mishale. Mtume sala sallam akafanya tawaf, akafanya umra, akachinja. Kuchinja katika umra sio wajib, ni sunna. Katika hija ndio mambo mengine.